Jumamosi au Jumapili. Maana tukisoma vitabu tunaona haya, tukisoma vitabu Biblia tuko nazo. Biblia ya Kiarabu imeweka vizuri sana. Ukisoma 2 Mwanzo 1 inasema baada ya Mungu, yani alipoumba mbingu na nchi na ardhi, pale mwanzo ndio maana lugha mwanzo fil badihi khalaqa samawati wal ardi, yani hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na ardhi. Na baada ya kuumba mbingu na ardhi, Mungu aliumba vyote vilivyomo, alafu akaistarehe siku ya saba. Kwanza alibariki siku ya saba, akaitakasa, kisha akastarehe. Ndio maana siku ya saba, yaumul sabia Waarabu wanavyoita, Mungu aliibariki. Kwa leo tutazungumzia kuhusu pumziko hili ni siku gani? Ni siku yoyote? Siku ni siku bora imani, au Mungu ana siku yake maalum? Haya, sitakuwa mwenye kuongea mengi, nitamwalika mwalimu nitampa mwalimu ili awe ni mwenye kuweka somo hili. Kama una swali pia endelea kuandika ukileta, maana naona leo tuna maswali mengi, yale ya jana na yale ya leo akiba. Kumbuka jana tumejifunza kuhusu Roho Mtakatifu, the Holy Spirit. Yule Roho Mtakatifu ana tabia nzuri, ni mtulivu. Alafu Mungu akiwamwagia roho mnakuwa pole, hakuna kupayuka payuka wala kurukaruka, yani bila mpangilio. Roho wa Mungu tuliona jana haangushi. Yeah, so ukipokea, if you receive the Holy Spirit, hakuna kuanguka chini. Speaking in tongues kulingana na Biblia iko sawa, lakini lugha inayoeleweka, lugha nyingine. Tuliona jana hiyo habari, sio lugha ya sahihi. Jaribu saitara babu ushinde, hiyo hakuna kwa maandiko. Tuliona jana hiyo lugha hakuna. Kama unajua mahali hiyo lugha iko, basi njoo tuonyeshe. Microphone iko hapa, tutakupatia tuonyeshe. Au andika karatasi tuambie ndio hii verse, mbona mnapinga? Ndio hii, toa. Kama hakuna basi itabidi unyamaze kimya milele. Hata kwenye harusi wao wanauliza kama kuna mtu ana jambo juu ya hao wawili aseme, kama hakuna anyamaze milele. Ndivyo hivyo. Kwa hiyo kama huna itabidi ukae kimya milele. Sio ukasema wale watu, wale watu, oh, sijui ni watu wa dini. Sasa wewe si mtu wa dini, wewe ni mpagani. Inakuwaje hapo? Kwa hiyo hayo na mengine, ukiwa na swali utauliza katika mada ambazo zimepita. Pia tuliongea kuhusu hali ya wafu. Mtu akifa huwa anaingia kaburini, haendi mbinguni. Anangojea Yesu akija atamfufua, au akae hapo miaka 1000 angojee ufufuo wa pili. Hiyo ndio Biblia. Weka mahali pema peponi hakuna. Kwa maandiko hiyo hatuna. Hiyo ni habari tuliona jana. Tuliona vile vile Roho Mtakatifu akiingia watu ama maaskofu, huwa anaongoza kila askofu aweze kuwa na mke. Askofu anafaa kuwa na mke. Kama ni father, Biblia inasema lazima awe na mke. Asikae kama sungura kwa waya, bali ajitafutie ili ukiwa na masuala ya kifamilia anaweza kuyasuluhisha au kutatua.
Hmm?
Au kutatua.
Kupita mbele ya kamera sijui nataka aje hata. Huwezi niambia nisonge
Haya, 1 2. Sawa sawa.
yote.
Kwa hivyo muda si mrefu tutakuwa ni wenye kuanza shughuli hizi za leo. Leo ikiwa tunaendelea na fundisho letu au msururu wa mada. Kwa hivyo usikae mbali, maana tunakwenda kufungua kikao hiki muda si mfupi. Vile vile tumejifunza kuhusu ibada ya kweli, true worship. Kuna watu wakiomba Mungu hawajui kuomba, wanaomba kana kwamba wanamlazimisha Mungu. Ukisoma kitabu kinaitwa James, James ni Yakobo, sura ya 4 mstari wa 3, Biblia inasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kuna watu wakiomba Wanaomba kana kwamba wanamlazimisha Mungu.
Niende.
Baba, nakuamuru nipe, nipe, ulimpa kuwekee.
Kuja tuende alafu turudi.
Mungu namuomba kwa upole na utaratibu.
Ndio.
Tuliona maombi, ukitaka kuomba kwanza lazima uamini Mungu yuko na anasikia.
Tuonete. Kuja tuende. Kuja tuende baba amekuja alafu turudi tuende tuone baba alafu turudi tuende tukae na anti basi.
Maana Mungu sio kiziwi. Ndio maana nilimwambia Isaya, masikio yangu si mazito yasisikie, wala macho yangu si kipofu nisione.
Ndakuleta kwako tuende.
Dhambi zenu ndio zinafanya sijibu maombi yenu. Kwa hivyo dhambi ndio zinafanya Mungu huwa anachelewa kujibu maombi ya watu wengi, ama hajibu kabisa.
Kuja tuende tuone baba alafu turudi. Kuja tuende tukule mahindi.
Kwa hivyo ukiomba Mungu kwa utaratibu atakujibu tu.
Shebesha amebeba mahindi, kuja tuende tukule kwanza. Eglosi ndakuja.
Si kwa makelele wala kupayuka payuka au kurukaruka juu. Kuna watu lazima wapige ngoma pitinta pitinta, yaani ndio Mungu asikie. Mungu ndugu zangu wa Kristo anataka sifa, lakini huwa anapenda mpangilio.
Enda ukule. Enda ukule.
Ukimuomba kwa njia yoyote atakusikia maadamu una imani.
Kamera iko hapa juu. Sasa wacha ikae hivi kwa mkono.
Jambo la kwanza hilo.
Alafu ishikiange juu.
Pili, wewe ni mkamilifu, mikono yako ni misafi, atakusikia.
Shika tu hapa juu.
Yesu alisema yule amwendeaye imempasa amini kwamba yeye yuko na anaweza kufanya.
Unaona vile mimi nilikuwa
Hapo ndio Mungu atakutendea.
Hivyo tu.
Lakini ukienda hivi hivi yebo yebo hawezi.
sasa kaa hivi.
Ukienda hivi ndugu yangu, Mungu akubali wala asikii maombi kama hayo. Kwa hivyo hiyo tuliweza kuiangalia, nilikuwa nakumbusheni mada ambazo zimepita.
Hapo mbele ndo
Hiyo ni habari tuliona. Vile vile tuliangalia ubatizo, tukaona ubatizo wa kweli ni wa maji mengi.
Shika hivi.
Lazima uingie ndani ya maji uzamishwe. Ubatizo ni mazishi, unazikwa ndani ya maji, ukitolewa ina maana umekufa na Yesu, alafu umefufuka na Yesu.
Shika hapo. Shika tu hapo mkono.
Baptism through immersion, ndimbwi ndimbwi, unatolewa.
Angalia vile mimi nimeshika.
Hiyo ndio ubatizo.
Unaweza andika hapo lakini
Lakini ukimwagia maji kwa kichwa, irrigation, tuliona hiyo irrigation, si ubatizo.
lakini iko tu sawa hivyo.
Yesu akija utakula nyundo mbinguni uendi. Si mimi nasema, ni Biblia.
Nimekimbia nimerudi.
Imeandikwa wapi? Ni Yohana 3 mstari wa 5. Si mimi nasema. Kwa hivyo kama ulibatizwa kwa kunyunyizia maji, pole, mbinguni utaionea vizuri. Sasa huingii ng'o, labda Yesu awe mwongo. Kwa hiyo vizuri ufanye hima ili ubatizwe ubatizo wa Yesu. Yesu alisema, tulifundisha hapa katika Marko 10:39, akasema kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwa mimi Yesu, ninyi pia mtabatizwa. Kwa hivyo nafaa ubatizwe kama Yesu, si kama mchungaji, kama Yesu. Na filamu ikipatikana labda baadaye, tuko na video nyingi za kuonyesha watu wanabatizwa kwa soda, maji ya kunyunyizia, bendera, salamu na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ni vizuri ubatizwe kama Yesu. Tuliona hiyo habari. Pia tuliona ya kwamba kuna watu ambao wamezaliwa kwa dini, kanisa lako, na wanasema kanisa ni roho yangu. Kanisa ni roho yangu. Kuna watu wanasemanga hivyo, kanisa ni roho yangu. Leo nimekuja kukuambia kanisa sio roho yako. Hiyo si andiko la Biblia. Hakuna andiko kanisa ni roho yako. Hiyo kwa Biblia hakuna. Neno kanisa ukiangalia hata kamusi, tafsiri yake church imetolewa kwa neno la Kigiriki ekklesia. Ekklesia maana yake assembly ama congregation, kusanyiko. Kusanyiko. Ndio kusoma Kolosai 4:15, Paulo anazungumzia kuhusu kanisa ambalo liko ndani ya nyumba na nimfa na kanisa lililoko ndani ya nyumba yake. Hiyo ni Kolosai 4:15. Kwa hiyo kanisa ni kusanyiko la waumini, wala wamekusanyika kusikia neno la Yesu, au hiyo ndio kanisa, si jengo. Ndio maana katika Mathayo 14 Yesu aliposema ndugu yako akikosea, nenda muonye mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, lao hakusikii, basi nenda uliambie kanisa. Huwezi kwenda kwa ukuta, ndio ukuta. Ndugu yangu amekosea, si ukuta. Ilikuwa anamaanisha jengo. Yaani ilikuwa anamaanisha kusanyiko wala si jengo. Kwa hiyo kanisa ni kusanyiko, si roho yako. Kwa hiyo kanisa si roho. Roho hata ng'ombe na mbuzi ni wanyama na wako na roho. Sasa roho ya ng'ombe ni kanisa? Haiwezi kuwa kanisa. Kwa hiyo kanisa ni kusanyiko la waumini ambao wanamkiri na kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Inaitwa Church. Ndio maana wameitwa Christians. Kwa nini? Hawa ni followers of who? Christ. Ndio maana wanaitwa Wakristo. Kwa hiyo tukaona vile vile Mungu anataka watu wote wawe na imani moja. Tulisoma Efeso 4:5. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hiyo hiyo andiko ilikuwa inaashiria wazi kuwa imani lazima iwe moja, lakini duniani sasa hivi kuna imani nyingi. Wanaamini wengine kunguni, wengine wanaamini wadudu ni Mungu, wengine wanaamini nyoka. Kwa mfano ukisoma philosophy ya Hinduism, Hinduism wanaamini katika philosophy moja inaitwa pantheism. Maana yake yani Mungu anaweza kuwa incarnate kwa kila kitu. Anaweza kuingia ndani ya nyoka, wadudu, ndege, kunguru, ng'ombe. Naona hiyo habari eh? Kwa hiyo ndio mfano wanatoa. Kwa wao ndio maana wanaabudu viumbe. Watu wameacha Mungu, wanaabudu viumbe na ni makosa. Ndio maana lazima tupaze sauti kama Ezekieli ili watu warudi katika njia iliyo sahihi. Hiyo ndio habari ambayo ipo ndani ya vitabu vya Mungu, pia ndani ya Biblia. Pia tuliona katika ibada, unapofanya ibada ni lazima uwe msafi wa moyo, alafu pia msafi wa mwili. Msomaji wangu, ningependa nisomee maandiko mawili tu, alafu nikupe maiki uweze kutuporomoshea somo la leo. Kwanza tuliona kuna watu ambao wana tabia kula kila kitu. Kuna wachungaji ambao wanasema kile kinachokuingia hakikutii unajisi, bali kinachokutoka. Ndio maana unaona leo kuna mapasta ambao wanakula nguruwe. Nguruwe. Swine. Hii nguruwe inayoliwa wanakula wakisema ni mnyama msafi. Kuna mwingine nilimuuliza akaniambia, bwana, hiyo kitu ni tamu ukikaranga na sukuma. Aliniambia ukichanganya na sukuma tamu kabisa, na ni mchungaji huyo. Sasa wacha nikusomee maandiko mawili tuingie kwenye mada ya leo. Msomaji, nisomee Isaya 66.
Nabii Isaya
Nabii Isaya.
anasemaje? 17:16.
66:17, unajua eh?
Nzuri sana hiyo.
Haya, kwa sababu kuna watu ambao wanamla huyu mnyama bila kujua. Ukikula huyu mnyama mbinguni uendi, utaonea viu sasa. Hiyo ndio Biblia pia. Wacha usikilize kwa makini hii habari kwa wale ambao ni walaji maalum. Twende.
17 inasema hivi, watu
Watu wale wajitakasao eh?
haya mwalimu, inasema watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe
Kuna watu wanakula nyama ya nguruwe. Nguruwe.
na machukizo.
Sijui nguruwe anaitwaje Kisaboti. Yoreyet. Toreyet. Oh, ndio toreyet. Kumbe ndio huyo eh?
Wanakula toreti.
Toreyet. Narudia andiko mzee, wakila nyama ya nini?
Inasema watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe
Safi. Toreyet hiyo
na machukizo na panya.
Na machukizo na panya,
Yaani kuna wengine pia wanakula panya mwalimu. Watakoma pamoja, asema Bwana.
Tunaona kwa yule ambaye anakula nguruwe na yule pusi nakula panya, wote ni kitu kimoja kulingana na Biblia. Anayekula nguruwe na mkulaji panya wote ni grupu moja, hawako tofauti. Ndio Mungu anasema watakoma pamoja, asema Bwana. Watu hao ni machukizo, Mungu hawataki kabisa. Hao ni moshi. Msomaji unajua moshi eh? 65 ngapi? 3. Watu hao ni moshi katika pua ya Mungu. Mungu hawataki kabisa.
Inasema hivi mwalimu,
Kisabu kiko hapa. Hebu enda nisomee kisabu kama iko hapa.
Iko hapa.
Soma.
Nasema mwoe in kole mi biko che indasimagei ndo hityo kowut sinos che kikekutungine aina dos, yani mahali wanasujudia miungu ama picha toroi, yani kununo ya toret, yani manguruwe yote. Ama toroi mrek ak amik alak che malapubich, yani ile unclean.
Mati mugus picha tukul ata watu wote wataangamizwa.
Haya.
Oh, wameelewa?
Wameelewa.
Haya.
Kwa hivyo kuna pastor anakuambia Bwana asifiwe sana. Kile kiingia kitu najisi kula tu nguruwe, huyo pastor hajatumwa na Mungu.
Ati Yesu alipokuja haya yote yaliishia msalabani.
Uongo.
Kwa hivyo tuko huru kula kila kitu.
Uongo. Kwani
Maana Mungu aangalii mwili, ati anaangalia roho.
anaangalia nini? Uliza pastor, dhambi iliyofanya Adam kukosana na Mungu ni nini? Ilikuwa ni nini? Kukula.
Chakula kabisa.
Tumbology ndio hiyo. Kwa hiyo tumbo ilifanya wakakosana na Mungu. Tumbology, tumbo ilileta shida. Kwa hiyo lazima Mkristo aangalie unakula nini. Sitaki kuingia sana kwenye mada. Soma ya haya mwalimu ya mwisho tukupatie mada.
Oh, inasema
Itakuja mada ya vyakula. Twende. Bustani
waketio katika makaburi na, yani maana yake mapango, na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe
Makaburi, mapango, twende. Kuna watu wanakula nyama ya nguruwe
na machukizo wa vitu vichukizavyo au katika vyombo vyao, watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
kama vile panya. Aha. Watu wasemao simama peke yako. Mimi kuna watu huwa wanafuata nabii uongo, hata kwenye kamba jirani yake hawezi kuanika nguo kwa kamba yake. Hao ni watakatifu.
Watakatifu watu
Maliza. Watu hawa wenye kula nguruwe.
hao ni moshi puani mwangu.
Oh, kumbe kila nguruwe msemaji, wewe ni kama moshi katika pua ya nani?
Ya Mungu.
Sasa Mungu hakutaki. Wewe unaenda yebo yebo, unaimba, unafanya nini, lakini Mungu amekukataa, wewe ni moshi. Haya mwalimu wangu, hiyo si mada ya leo. Leo nataka tuzungumzie ni ipi siku sahihi ya ibada. Siku ni siku bora imani au Mungu ana siku yake maalum? Pia tutaleta mada ya amri, maana ikifika kwa amri unasikia neema. Amri, neema. Kula nguruwe hapo hapasemangi. Mwalimu, karibu kwa dakika zako nzuri tu utupe somo hili. Ipi siku sahihi ya ibada? Maiki ndio hii, tutatumia hii. Hii kidogo ina roho afueni.
Haya, asante sana. Namshukuru Mungu kwa wakati huu mzuri. Ameona ni vyema tuweze kutana wote hapa kwa ajili ya mafundisho, kwa sababu hivyo ndivyo tumeamrishwa na Mungu kwamba mafundisho ni mazuri sana. Kwanza mwalimu msaidia katika kitabu ni cha Timotheo
Timotheo ngapi?
wa pili
Wa pili.
3:16 inasemaje?
Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadhibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili,
Lenye nini? Maliza. Alafu alafu ili mtu wa Mungu, kama we ni mtu wa Mungu, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa,
amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
ni lazima aweze kujifunza kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Hivyo ndio maandiko yanaeleza. Na sasa siku ya leo nataka tuweze kuangalia siku sahihi ya ibada. Ni Ijumaa, ni Jumamosi au Jumapili? Wacha tuanze na Ijumaa. Tuangalie Ijumaa ndani ya vitabu, ni siku ya ibada ama ni siku ya nini? Mwalimu 62 Qurani.
Oh, Qur'ani.
Qurani 62:9.
Ulikuwa umeiweka dunia nyingine. 62:9. Qur'ani kitabu cha wajomba hiki
Hivi yani hiyo ni Qurani hiyo. 62:9. Tunaanza na Ijumaa. Angalia Ijumaa kama ni siku ya ibada ama ni siku ya nini?
inasema 62:9.
Inasemaje?
Nimeipata.
Soma.
62:9 ndio hii hapa. Inasema Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini Waislamu,
kukiadhiniwa
kukiadhiniwa, ukisikia ile adhana yenye inatolewa Allahu Akbar, Allahu Akbar, hiyo adhana hiyo ikitolewa pale kwa msikiti, fanya nini?
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya nini?
Friday, Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
Ijumaa. Mnakimbia upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
na acheni biashara, business, biashara,
na muache nini? Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku ya nini?
biashara.
Maliza maelezo yake.
Maelezo yake inasema hivi:
Inasemaje?
siku ya Ijumaa haikatazi kufanya kazi.
Siku ya Ijumaa siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi. Umesikia hiyo?
Naam.
Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku ya kazi. Hiyo ni Qurani inasema na hiyo, na Biblia pia inasema hivyo kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya kazi, ambaye Adam na Hawa waliumbwa kwa siku ya Ijumaa. Hivyo ndio maandiko yanaeleza. Mtu anauliza, na hiyo inapatikana wapi? Kitabu cha Mwanzo inataja, kitabu cha Luka inataja. Ile yenye umefika mwalimu nisome.
Ngapi?
Mwanzo 1 mstari wake ni wangapi? Ni wa 26. Mwanadamu anaumbwa.
Ndio hiyo hapo.
Siku ya sita inasema siku ya sita Mungu akasema,
Mungu akasema, atufanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa na kitambaacho juu ya nchi.
Kabisa. Kabisa.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akaumba mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Endelea.
Mungu akawabarikia, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Zaeni, alafu na kuitiisha, Alafu ikawa
Naendelea kusoma mwangu. Na kila kiumbe chenye uhai.
30.
30 inasema 30. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani Na kila kitu kitambacho juu ya nchi.
Ndio kabisa. 31 haraka.
31 inasema toba mtihani. 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Kabisa
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Siku hiyo, siku ya sita ni siku ya Ijumaa. Ukiangalia kwa Good News ama kwa habari njema, hiyo siku ya sita ambaye mwanadamu aliumbwa ni siku ya Ijumaa. Maandiko yanaeleza tena wazi sana. Tunapoendelea kusonga, siku hiyo ya Ijumaa, Bwana Mungu aliambia wana wa Israeli wakusanye kila kitu wanachokula, kwa sababu kesho yake hakutakuwa na biashara yoyote na hakutakuwa na kazi yoyote. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku ya kazi. Sasa tunaangalia pia siku ya Jumapili ndani ya Biblia, alafu kisha tuweze kuja kuangalia siku ya Jumamosi. Siku ya Jumapili ndani ya Biblia, hebu nisaidie kwanza katika kitabu ni cha Marko, Marko 16, anza na mstari wake ni 1, alafu uende mstari wake ni 12.
Inasema Hata sabato ilipokwisha kupita,
Inasemaje? Hata sabato ilipokwisha kupita, walifanya nini?
Maria Magdalene Mama Yakobo na Salome walinunua manukato apate kwenda kumpaka.
Ndiyo. Siku gani?
Siku ya kwanza.
9 inasemaje?
9 inasema mstari wa 9. Naye alipofufuka alfajiri,
Yesu alipofufuka alfajiri,
siku ya kwanza ya juma,
siku ya kwanza ya wiki. Juma ni wiki, yaani ni jumla ya siku, siku 7, siku 6.
Alimtokea kwanza Mariamu Magdalene.
Kwa hivyo Yesu alifufuka siku ya kwanza.
Ya wiki. Sasa hiyo siku ya kwanza ya wiki ambayo Yesu alifufuka inaitwa Jumapili. Sasa hiyo siku ya kwanza ambayo Yesu alifufuka ni ya kufanyia nini? Ni ya ibada ama ni ya biashara? Mstari wa 12 hapo inasema, baada ya Yesu kufufuka
Inaendelea ikisema, baada ya hayo aliwatokea watu wawili miongoni mwao,
aliwatokea watu wawili. Hao watu wawili ni wanafunzi wa Yesu. Mmoja ni Petro, wa pili ni Kleopa. Hao wanafunzi wa Yesu, siku hiyo Yesu anawatokea Jumapili.
ana sura nyingine.
Yesu alikuwa amejibadilisha akiwa na sura nyingine.
Nao watu hao
Nao wanafunzi
walikuwa wakishika njia kwenda shamba, si kanisa.
kwenda wapi? Si kanisa. Hao wanafunzi walikuwa wanashika njia kwenda wapi?
Walikuwa wameshika jembe wanaenda shambani.
Kwa hivyo maandiko matakatifu yanasema Ijumaa ni siku ya kazi, Jumapili ni siku ya kazi, kulingana na Biblia. Mtu asije akasema ya kwamba hapana, huyo mchungaji amedanganya. Ni Biblia ndio inasomwa hapa. Na hata ukiangalia saa hii watu wakienda kanisa siku ya Jumapili wanaamkia kazi kwanza, na hakuna mwenye anawagombanisha. Na baada ya kutoka hapo wataenda kwenye ibada yao kidogo, baadaye wanarudi tena wanafungua kazi, kwa sababu hakuna amri inayowakataza wasifanye kazi siku hiyo ya Jumapili. Sasa tunakuja katika siku ya saba, yaani siku ya Jumamosi. Tuangalie katika siku ya Jumamosi, Mungu mwenyewe anasema namna gani? Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2:2 mpaka 3 inasemaje? Inasema
2:1 Mwanzo Filibadi inasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
na jeshi maliza.
Siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Shika hili neno, siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya na kuiumba. Maliza.
akastarehe siku ya saba,
Mungu mwenyewe alistarehe siku ya saba.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu mwenyewe aliacha kazi yake yote aliyoifanya siku ya saba.
Mungu akaibarikia siku ya saba
Mungu akaibariki siku ya saba, si mchungaji.
akaitakasa,
Na Mungu tena akaitakasa siku ya saba, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe,
kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndio maandiko yanaeleza. Mtu anaweza kuuliza, kwani Mungu kapumzika, yeye alichoka? Hiyo ndio baadhi ya maswali ambaye inafaa tuweze kuulizana. Kwani Mungu kapumzika, kwani yeye halichoka? Sikiza kile kitu ambacho Mungu alikuwa anatufundisha. Kwa sababu yeye amepumzika katika siku hiyo ya saba. Sasa inatuhusu nini sisi kama wanadamu? Kitabu cha Waebrania, Waebrania mwalimu 4:9 inasemaje?
Waebrania 4 alafu 9 inasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake
4:9 inasemaje? Kwa maliza. Yeye ambaye ameingia katika raha ya Sabato
amestarehe mwenyewe katika kazi yake,
amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile nani?
kama vile Mungu
Mungu au shetani? Mungu. Kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake.
alivyostarehe katika kazi yake.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba baada ya Mungu kupumzika siku ya saba, kuitakasa siku ya saba, kuibariki siku ya saba, kumbe akatenga kwa ajili ya watu wake. Kwa hivyo wale ambao ni watu wa Mungu wanapumzika katika siku ya saba kama vile Mungu alivyopumzika siku ya saba, ambaye imepewa jina inaitwa Sabato. Hiyo ni ya watu wa Mungu. Ikiwa kwamba wewe utaiacha, question mark, wewe ni mtu wa nani? Tunaendelea kuangalia sasa manabii, ni ukweli waliweza kufanya ibada katika siku hiyo ya saba ambayo ndiyo Sabato ama hapana? Nisaidie kwanza, kitabu ni cha Leviticus, mambo ya Walawi 23:3. Manabii Wanafanya ibada yao siku gani? Manabii wa kweli, si mpaka wa uongo, wa kweli. Yanasemaje andiko?
Na kuna mada ya manabii uongo njiani inakuja 23:3 Walawi inasema hivi, mtafanya kazi siku sita,
23:3. Inasema, sikiza vile Mungu mwenyewe anawaambia manabii wake, mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba
lakini siku ya saba ni sabato kustarehe kabisa,
hiyo ni sabato ya kustarehe, kama vile Mungu alistarehe mwanzo bila wanadamu kuongezeka, akiwemo Adamu na mkewe na malaika. Sasa ameendeleza hiyo ibada kwa manabii wake, mtafanya kazi kwa siku sita, siku ya saba ni starehe kabisa.
kusanyiko takatifu.
Na tena ni kusanyiko, si unastarehe nyumbani kwako, mimi ni starehe katika nyumba yangu. Tunakusanyika katika siku hiyo ya saba ili kumwabudu Mungu.
Usifanye kazi ya namna yoyote,
Haturuhusiwi kufanya biashara zetu katika siku hiyo ya saba.
ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Mungu wako. Hivyo ndio Biblia inaeleza. Kwa hivyo Mungu akawafundisha manabii wake kufanya ibada ya siku ya Sabato. Tunaangalia.